A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi ambazo hatuwezi kuzijua, hatuwezi kuzihesabu. Iliyobaki binadamu tumshukuru Allah saa yote na tutumie neema alizotupa kwa vizuri, maana tutakwenda kuulizwa na tutakwenda kujibu nini. Kwa hivyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale ambao tutatumia neema hizo vizuri. Ndugu wapenzi, baada ya fatra Mwenyezi Mungu akatujalia kutupa tena fursa ya kuweza kukumbushana ya kheri. Ni nyingi kheri kwa hakika tulizo nazo, lakini binadamu hatuzioni, hatuzithamini mara nyingine. Lakini tu tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuzindue na atushtue tuwe ni wenye kuziona neema zake na kuzishukuru na kuzitumia vizuri. Maana binadamu wakati wa kuondoka unaonyeshwa nini ulifanya, unaonyeshwa maskani yako ni yapi, unaonyeshwa kila kitu ulichokipitia kwenye maisha yako, na unaonyeshwa maskani yako ni yapi unayokwenda. Kwa hivyo tunapenda tuonyeshwe vitu gani, tuonyeshwe mambo gani, tuone maskani gani. Najua kila mmoja anatarajia mazuri, aonyeshwe wakati wa sakarati al-maut, aonyeshwe maskani gani anakwenda. Mada leo, ndugu wapenzi, akikupa ni neema na akichukua ni neema. Hakuna dhulma inayotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala abadan. Dhulma zote ni zetu wenyewe, kama alivyosema Allah, bima kasabat aidikum, kwa aliyochuma mikono yenu. Lakini kwa Allah kila kitu neema. Katuleta duniani ni neema, katujalia kwenye dini hii tukufu, dini nzuri ni neema, katujalia mtume wetu ni neema, kajalia kitabu chetu ni neema. Zote hizo ni neema, lakini hal tunaziona? Hal tunazishukuru? Vingapi unavyomja, nani kakupa? Basi ujue ni neema kutoka kwa Allah, na ni kwa mapenzi yake Allah kakupa, si kwa sababu we hodari, si kwa sababu we mzuri, si kwa sababu we fulani na fulani, la, kakupa hukumuomba. Nakwambia, na anakwambia niombe, ud'uni astajib lakum, na anasema mkinishukuru nitawazidishia. Lakini hii shukrani ndo ambayo tunaisahau, tukaona ni vyetu, tukavifanya tunavyotaka, tukavitumia tunavyotaka. Basi kuna siku vyote hivyo vitaondoka, we uko hai au utaondoka we utaviacha. Wewe ndio utaondoka mwanzo au vitaondoka hizo neema zote. Neema ulizonazo mwilini mwako zinaweza kukuondokea na uko hai, ukabaki huna lolote, huna chochote. Lakini ulipokuwa navyo ulivitumia vipi? Ndugu wapenzi, afya yetu ni neema, inaweza kuondoka na wewe uko hai ukawa mgonjwa. Wangapi wagonjwa hawajakufa, wako juu ya vitanda wamelala miezi, miaka, lakini wako hai. Basi mimi na wewe ambaye tuna afya tuishukuru afya hii. Kwa hivyo nini utafanya juu ya afya yako? Nini utafanya juu ya neema zote? Vipi utakuwa anapokuchukulia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika neema alizokupa? Macho yako, masikio yako, mdomo wako, miguu yako, mikono yako, na hata vilivyomo ndani ya tumbo lako, ndani ya mwili wako, mafigo yako na lungs na chochote kile, na moyo na maini. Damu ikistop utafanya nini? Utamkimbilia nani? Nani utamlalamikia na kumuomba na kumnyenyekea? Hapana isipokuwa Allah. Mali yako, watoto wako, kazi yako na mengi tunayoyajua, zote ni neema hizo.
Alipokupa ilikuwa ni neema kubwa, kakukumbuka, na akija kuvichukua pia ni neema kubwa, kakukumbuka. Kwa hivyo vipi? Allah Subhanahu wa ta'ala anasema thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im. Hizo ndio neema. Ulizitumia vipi? Ulipewa kazi, ulikuwaje wewe na kazi yako? Ulipewa watoto, uliwalea vipi na uliwafunza nini? Uliwakataza nini? Ulipewa mali, uliitumia vipi? Vyote na vyote na vyote. Macho yako uliangalilia nini? Mapenzi yako juu ya watu uliyatumia vipi? Hali uliwapenda watu ili siku ya kufa ukumbukwe vizuri, uombewe dua, watizamwe watoto wako kwa jicho la rehma na watu wengine? Basi vyote tutaulizwa. Thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im. Tusisahau ndugu wapenzi, ikatughuri dunia tukafikiri sisi mahodari, vita na ugomvi, kelele na balaa, dhulma za kufanyiana mabaya, tukasahau kama na sisi ni dhaifu na tutaondoka duniani. Unamwambia mwenzako nitakukomesha, ni nafsi yako itakayokoma kabla yake. Kwa hivyo tukiishi, tujue hakuna kitu kikubwa kama mapenzi baina yetu na kusaidiana baina yetu. Mwenyezi Mungu hana shida ya lolote tunalolifanya katika wema wetu, katika ibada zetu. Hakupungui kitu kwenye ufalme wake ikiwa sisi hatukufanya hizo ibada na huo wema, wala hakuzidi kitu kwenye milki yake ikiwa sisi tutayafanya hayo. Lakini ni mema tunajikusanyia, ni mbegu nzuri tunazipanda na tutazivuna siku moja, na tutakwenda ona nini tumelipwa. Na hapa hapa duniani utayaona kwanza kabla ya kesho akhera. Kwa hivyo ikiwa ni hizo neema, ujue utaulizwa huko mbele ukifika, na sote tutakwenda. Usifanye upendavyo, usizitumie upendavyo. Ikiwa ni akili yako pia itumie kwa mambo mazuri, usiitumie kwa kukera na kuudhi. Ikumbuke dakika moja, yote mambo yatabadilika. Furaha itabadilika huzuni, vicheko vitabadilika kilio. Wangapi walitoka majumbani kwao ni wazima na afya zao na furaha, lakini walirudi ni maiti. Wangapi walilala kwa furaha na kuagana, lakini hawakuamka tena, wakiamka ni maiti. Hawasemi, hawacheki, wanapinduliwa huku na huku na kuoshwa na kuvishwa. Lakini tusiwalilie maiti, tulilie nafsi zetu. Yule aliyekufa ya kwake tushayaona, kapata wenye kumstiri, kapata wenye kumsalia, wenye kumvisha, wenye kumzika na wenye kumwombea. Lakini sisi tuliobaki hatujijui tutakufa wapi wala tutakufa vipi. Kilichobaki ni kuililia nafsi na kuiweka sawa na kumwomba Mwenyezi Mungu atufishe kwenye mambo mema, amali za kheri anazozipenda yeye. Kwa hivyo ni dakika moja lazima tuikumbuke. Mambo hubadilika, mipango yote huwa haiendi tena, ikabadilika ikawa mipango ni mengine. Sasa nani utamkimbilia ili upate subra wakati unapopatikana na misiba kama hiyo? Utamkimbilia nani? Au utapiga makelele? Utapiga makelele, mwanangu, mume wangu, mke wangu, mamangu, babangu, ndugu yangu, mpenzi wangu? La, haifalii kitu. Ni urudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna chochote ila ni kumlingania Allah na kujua kuwa kwake vimetoka na kwake vitarudi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umwombe Allah akupe nguvu, ukae karibu na Allah, umlinganie saa yote. Binadamu tuko dhaifu, ila tusogee kwa Allah na Allah atatushika, Allah atatuvuta karibu yake na tutapata subra. Kwa hivyo nani utamkimbilia ili upate subra, ili upate radhi zake na nafsi itulie? Maana hakuna kitu kizito kama mtu kuondokewa. Hata mnyama ukimlea, siku akiondoka ni huzuni kubwa. Je, ikiwa ni wakwako? Je, ikiwa ni mtu wako? Je, ikiwa ni mpenzi wako? Lakini la, njia ya haki sote tutapita. Mauti ni mlango, ndugu wapenzi, na kila mmoja wetu ataufungua na ataingia.
Kullu nafsin dhaikatul maut, hakuna atakayebakia akashika bendera ya dunia. Hata malakil mauti mwenyewe mwisho ataondoka, atakufa. Kwa hivyo vita na ugomvi na dhulma za nini? Badili ya kuwa tukae kwa raha mahala hapa, ili tukakae pamoja Jannatul Firdaus, ambapo unajua dunia utaiacha na wewe unafanya ugomvi na vita na kelele na balaa. La. Kwa hivyo vipi unapenda wakukumbuke watu pale wakisikia habari zako kuwa umekufa, fulani kafariki? Wakumbuke nini? Fikra gani ziwajie juu yako? Za rehma au za ghadhab au za chuki? Waseme bora amekufa, ameondoka duniani, kero. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kufa kwenu ni mawili tu basi, ya ama unapumzika wewe, ya ama unapumzisha watu. Inshallah tutapumzika sisi ya Rabbi na zahma na balaa za dunia. Kupumzisha watu ni musiba, maana ulikuwa ni mtu jabbar, lakini unafikiri kila mmoja anapenda siku habari zako zikitoka kuwa umefariki, watu wakukumbuke kwa wema wako na mapenzi yako na msaada wako na ihsani zako. Na hizi ndio akhlaq islamia, ambao Uislamu si nguo, Uislamu si kuswali sana, Uislamu si kwenda Maka kila siku, lakini Uislamu ni tabia, ni tabia njema aliyokuwa amesifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mola wake, wa innaka ala khuluqin adhim. Tuko wapi na tabia za Kiislamu? Lazima tujifunze na tuzishike. Kwa hivyo ikiwa ni kuoshwa na kuvishwa na kuswaliwa na kuzikwa, hata asiyekujua anaweza kukufanyia yote hayo, lakini kwa wema wako ndio utatajwa kwa vizuri. Sio lazima uzikwe na jamaa zako. Hata mpita njia akisikia kumekufa mtu atapita, atasaidia, atakwenda zika, ataomba. Lakini ni wema wako uliofanya, ni mazuri yako ulioyapanda duniani, mbegu za maana ulizozipanda ukaweza kuzivuna pale roho imetolewa na watu wakapata habari zako, pale ndio yataonekana matunda yako uliyoyapanda. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima ya Rabbi. Kwa hivyo wema ulivyoishi na watu, basi ni wangapi unaowafanyia wema? Lazima tuzidishe kila siku wema, tusiupunguze tukazidisha ubaya. La, huenda ikawa ni siku yako ya mwisho na wewe unamfanyia mtu mabaya, na huenda ikawa ni siku yako ya mwisho umemsemesha mtu kilma tu nzuri, umempa ibtisama, umempa salamu, hujampa pesa yako, lakini ataikumbuka ibtisama ile, nilimuona akanifurahikia, nilimuona akanipa salamu, nilimuona tukazungumza mazuri. Yote haya yatakumbukwa, ndugu wapenzi, yote haya yatatajwa baada ushaondoka. Kwa hivyo tufanye bidii kila dakika, tuishi kwa mapenzi, tuishi kwa furaha, tuishi kwa kusaidiana, sio kipesa. Tukisema kusaidiana, wengi wanafikiri ni kipesa, kwambia mi mwenyewe maskini. La, we si maskini wa salamu, we si maskini wa ibtisama, we si maskini wa wema, we si maskini wa fikra nzuri na nasiha nzuri. La. Kwa hivyo maana hiyo siku ni muhimu sana kwetu ya kuondoka duniani. Ni siku ambayo inashuhudiwa na binadamu kwa wema uliofanya. Mashahidi ni sisi kwa sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na jamaa, ikapita jeneza ya kwanza. Wakasema, nani aliyefariki? Fulani. Ah, fulani. Fulani, masha Allah, masha Allah, masha Allah, wanamtaja kwa wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mmesema kweli. Baada ya fatra wakakuta jeneza ingine, wanauliza nani kafa? Fulani. Ah, fulani alikuwa kadhaa na kadhaa na kadhaa, anasemwa kwa vibaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, mmesema kweli. Wakamuuliza, ya Rasulullah, yule tulimkuta mwanzo kwa sifa njema unasema tumesema kweli, na huyu pia? Asema, nyinyi ndio mashahidi baina yenu, si munaishi, munajuana, munafanyiana, basi huo ndio ushahidi. Tunataka tushuhudiwe vipi, ndugu wapenzi, mimi na wewe na mwingine anayenisikiliza? Sala, siyam, Qur'ani, sadaka na mengi unayofanya, Haya yote ni baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayejua swala yake imekubaliwa, lakini Allah ndio anayejua. Wala hakuna anayejua sadaka yake imekubaliwa, lakini Allah ndiye anayejua. Lakini wema wako unaonekana. Unaonekana na mashahidi, nasema ni sisi kwa sisi. Unayempa neno zuri analisahau? La, halisahau. Na unayempa neno baya pia halisahau. Je, ikiwa ni vitendo vibaya ulomfanyia mwenzako, unafikiri vitasahauliwa? La. Tusifanyiane dhulma. Dhulma dhulumati yaumul qiyama. Duniani tutaishi, tutagongana, tutakosana, tutafanyiana, lakini kitu kikubwa ni kusameheana. Ni kusameheana ili na wewe upate kusamehewa na Mola wako. Au wewe hauna dhambi, au wewe malaika uko msafi? La, ni binadamu. Kwa hivyo neema kubwa ni kuwapenda watu bila ya sababu yoyote. Maana we Allah anakupenda bila ya maslahi yoyote. Hakupendi wewe kwa sababu wewe ni mtoto wa fulani fulani, huyo babako na mamako pia wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo usiwapende watu kwa maslahi, lazima uwapende lillahi ta'ala, kuwa ni binadamu kama wewe, hakuna tofauti. Na usimchukie mtu, ila chukia yale anayoyafanya, na ukiweza kumpa nasiha mpe nasiha yaache. Usimchukie binadamu mwenzako, kwa nini unamchukia? Kwa hivyo kama unavyopewa mazuri huwa unasema alhamdulillah. Ukipewa mtoto unasema alhamdulillah, ukipewa mali alhamdulillah, ukipata kitu alhamdulillah, ukihisi dua yako imejibiwa unasema alhamdulillah. Basi anapochukua chake pia sema alhamdulillah. Usilie, usipige makelele. Kulia ni rehma, machozi ni rehma, lakini sio upige makelele, sio useme maneno ambayo hayafai. Haya ndio aliyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kusubiri, anawapenda wenye kukubali yale ambayo yatawafika yanayotoka kwa Allah, si dhulma. Hakuna jambo moja linalotoka kwa Allah likawa ni dhulma kwetu. Dhulma ni baina yetu sisi kwa sisi. Dhulma ni baina yako wewe binadamu na nafsi yako unayojifanyia, lakini yanayotoka kwa Allah yote neema. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akichukua jicho lako sema alhamdulillah, sikio lako sema alhamdulillah, mkono wako, mguu wako alhamdulillah. Na hata anapokuchukulia yule unayempenda, kipenzi chako, katika watoto wako, katika ndugu zako, mume wako au mke wako, au rafiki zako au jirani zako, sema alhamdulillah. Sema alhamdulillah, kwa sababu yote yanayotoka kwa Allah ni khairi, ili upate kujengewa nyumba Baitul Hamd kwa kumshukuru Allah. Kwa hivyo nyumba ya dunia utaiacha, upendi Allah akujengee nyumba fil janna. Maana musiba wote unaotupata na tukaukubali tukawa tunamuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, anakujengea Baitul Hamd fil janna. Ij'alna ya Rabbi. Nyumba za dunia za udongo, ndugu zangu, za mawe na simiti, zinaporomoka bila ya sababu. Ukija upepo nyumba linakwenda, ikija mvua kali nyumba inakwenda. Lakini tujenge akhira yetu ambayo ni dakika tu tutaifika, haiko mbali. Vya dunia viko mbali. Kitu kiko dukani unakifata kwenda kukinunua, lakini mauti yako karibu. Hapo ulipokaa, hapo uliposimama, ndio mauti uko nayo. Kwa hivyo tumkumbuke Allah wakati tukipatikana na misiba yoyote. Kwa hivyo wewe unajua si vya kwako, ni amana umepewa vyote hivyo. Kaa navyo kwa wema na kubali anapovichukua Allah, kuwa radhi, hajakudhulumu. Maana tukiangalia Suratul Mulk ambayo tumehimizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tuisome kila usiku kabla ya kulala, inasaidia na adhabu za kaburi. Tuone anasema nini Allah baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anasema tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, yani ufalme wote ni wake na kila analolifanya yeye ana nguvu nalo, anaweza kufanya analotaka. Hakuna masuala juu ya mambo ya Mwenyezi Mungu. Alafu anasema alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum, akaumba nini? Alladhi khalaqa almauta, akaumba mauti kwanza kabla alhaya, kabla ya maisha.
Yaani haya tunayoishi maisha ya hapa yote ni mtihani, sio maisha ya milele, sio maisha ya kweli. Lakini aliumba kuwa tuje hapa atujaribu, halafu tukiondoka sasa kule mbele ndo kuna maisha ya milele. Maisha ya milele atatujaribu kwa kila kitu, na katika majaribio ni hao kuchukuliwa kile unachokipenda. Kwa hivyo wa huwa al-azizul ghafur, na yeye ndiye kipenzi mwenye kutughufiria yote mabaya tuliyofanya. Kwa hivyo ikiwa mauti ndio yaliyoumbwa mwanzo, mbona tunapenda maisha? Na ambapo maisha tunajua haya ni temporary, ya muda maalumu tu. La, maisha ya milele, uhai wa milele ni huko tunakokwenda. Lakini ndugu wapenzi, tusisahau huko tunakokwenda kuna njia mbili. Ya ama utaishi milele fi raha wasaada watumanina, ama utaishi milele kwenye dhiki na tabu na balaa. Mwenyezi Mungu atuepushe nazo ya Rabbi. Sasa wewe umepewa fursa ya kuishi haya maisha mafupi ili utengeneze yale maisha ya milele yaliyoko mbele, ili ukapumzike. Ni wewe mwenye kuchagua. Allah Subhanahu wa Ta'ala hii chanzi katupa sote hapa duniani. Kila mmoja anaishi duniani, hata yule anayemuasi Mola wake anaishi duniani na anapata riziki, lakini huko mbele ndio kazi. Tunataka tukapate nini? Hatuna ndugu wapenzi, ila saa yote tukumbuke mauti, na saa yote tukumbuke kaburi, na saa yote tukumbuke hisabu, na saa yote tukumbuke destination yetu mwisho ndo napenda iwe wapi. Kwa hivyo tuishi fi hadhi dunia kwa kupendana na kusaidiana na kufanya yale tuliohimizwa, ambayo ni mengi mazuri tuliohimizwa, na tuache yale mabaya tuliyokatazwa, ili tuondoke duniani bisalama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima ya Rabbi. Tusife ila yuko radhi na sisi, ametusamehe dhambi zetu, anatupokea kwa yale machache mazuri tuliyoyafanya, na aturithishe mabustani yake ya Firdausi, tukae pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na manabii wengine na wanawake wema na waja wema ya Rabbi. Walhamdulillahi rabbil alamin.